Bwana wakati huo. Anasema hii Waebrania mlango wa 9 mstari wa 27, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, koma, kwamba haijaishia hapo, kwamba ukifa mara moja imeishia hapo, koma. Anasema na baada ya kufa hukumu. Sasa unasikia watu wanasema wateule watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawingu. Unashangaa kwamba alijua ukomo wa safari yake. Leo hivi tunaongea, mama mkubwa, dada wa mamangu mzazi, alifariki saa 11 alfajiri jana, alifariki. Tena alifarikia nyumbani, na alikuwa ni mgonjwa wa kukohoa kohoa, yani kikohozi hakiishi na kifua. Ila hiyo kabla ya jana hiyo alfajiri, kwamba aliambiwa mama alikuwa anaendelea vizuri tena na kula vizuri. Ehe. Unajua Mungu Bwana, umesikia hata mtu amelazwa alikuwa hoi, akikaribia kufa kwanza inakuwa hali fulani ya kutia matumaini. Hiyo ni neema Mungu anaachilia. Huyo mtu alikuwa haongei, azungumze, atubu, atengeneze yaliyosalia. Ndio maana angechangamka hata akatabasamu, hata akaketi kitandani alikuwa hawezi, hata akasema nitieni fulani, nitieni na fulani. Mungu ameachilia hiyo nafasi ili atengeneze, ni ya mwisho. Maana kama watu walivyowekewa kufa mara moja, tumewekewa. Yaani sio mtu anajiwekea. Mtu anatengeneza kaburi lake, sio kwamba anajua ni siku gani, isipokuwa amejulishwa na Mungu. Watakatifu wengi waliojazwa na Roho Mtakatifu kweli walikuwa wanajulishwa. Sasa safari hii ambayo ni hatari, tuliona safari ya mbinguni ni ya hatari. Paulo anawaambia jipeni moyo na muwe mashujaa, kwa sababu hii safari ni ya hatari, si tu kupoteza shehena baharini. Wazia ya kuwa meli iliyowabeba imepasuka, wako kwenye kilindi cha bahari, wana siku 14 kwanza wamefunga, jua halionekani, nyota haionekani hata moja, hakuna mwezi unaonekana, halafu dhoruba, radi na ngurumo. Unaweza. Alafu Paulo anasema hii safari sio tu ya kupoteza shehena, maana wametupa shehena baharini. Anawaambia bali hata na nafsi zetu, maana hata meli yenyewe, merikebu hii sasa wazia ndo mko humo ndani. Alikuwa anajua kwamba iko hatua ya mwisho ataipiga. Tumesikia mtumishi wa Mungu alikuwa anaimbisha hapa, akasema kwamba ni jambo la kipumbavu la kijinga mwanadamu kupewa muda wa kuishi duniani asiutumie kwa ajili ya Bwana, asimtumikie Bwana. Sasa tunamtumikiaje Bwana? Hebu soma hiyo uliyokuwa unajaribu ni nani? Ni ujumbe jinyenyekeze. Naamini ni paragraph ya 59. Sikia, Ukomo wa safari. Kila safari na maandalizi. Ndio maana hata katika kazi walioajiriwa na nani na serikali wana maandalizi. Wana maandalizi ya kustaafu. Anajua akistaafu ataenda afanye kazi gani. Hiyo ni ukomo wa maisha ya ajira. Anajitahidi kujiwekeza kwamba akipokea kiinua mgongo chake akaishi pengine nje ya mji, afuge labda mifugo, ajenge nyumba au awekeze mahali fulani vyumba vya kupangisha au viflemu. Anajua hicho kitu kitakoma. Leo hii sisi wa Kristo hatuelewi, kwa sababu huwezi ukafanya maandalizi ikiwa huelewi kuwa unaelekea wapi, lakini pia hujui pale ulipo, lakini pia huelewi kwamba unaenda kupandia wapi. Safari rasmi inaenda kuanzia wapi? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tumepewa, kila mtu amepewa muda wa kuishi duniani. Tumewekewa kufa mara moja, na baada ya kifo ni hukumu. Nini matayarisho ya hukumu wa safari? Nini matayarisho? Kwa sababu Mungu hana upendeleo. Mungu sio Mungu wa wazee kwamba yeye anavuna wazee. Dhambi sio kwamba inawatesa wazee na vijana inawatesa. Unaona leo suruali hazifungwi kwenye viuno, vijana wanafunga chini huku ya makalio, lakini vitambaa pamoja na kuwa na mifuko ya suruali huku pembeni kwenye mapaja na nyuma huko mifuko miwili au na majinsi mifuko mingi mingi. Kitambaa leo hakikunjwi sawasawa kikawekwa vizuri, leo kinachomekwa kitambaa. Unaona ni kumomonyoka kwa maadili, kinachomekwa namna hii ndio alafu sio kwamba anatembea vizuri, amepinda bega moja, alafu kama amelewa, ukicheza cheza unagongwa. Haleluya! Uko ukomo wa safari, uko ukomo wa safari. Umeshapata hiyo? Hebu isome. Sikiliza wapendwa, si ndio penyewe?
Amina. Jinyenyekeze.
Yaani nikikwambia ufungue ufuatilie, yani 57.
Pale 57.
57. Maana kufuatilia upite hapo.
Anasema huu ujumbe wa jinyenyekeze wa mwaka 63 07 14 E pale 57.
Ehe. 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 Ndio.
Sasa
Sasa sikiliza.
mtu yoyote ambaye amepangiwa muda wowote duniani.
Sasa sikiliza mpendwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hebu simama hapo mpendwa. Kwamba tumepangiwa kila mtu muda wa kuishi duniani. Na wewe Melkizedeki, Zaburi ya 90:12, haraka haraka tuone hicho kinachozungumzwa, kama nabii hakuturudisha tu kwenye Biblia. Ehe.
Bwana unijulishe mwisho wangu,
Unasikia huko, tumesikia ujumbe ya kwamba kila mtu amepewa muda wa kuishi duniani. Huku nani Daudi anasema Bwana unijulishe,
unijulishe mwisho wangu
unijulishe mwisho kama mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja, baada ya kifo ni hukumu. Unijulishe mwisho wangu.
na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani,
Kumbe na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani?
nijue jinsi nilivyo dhaifu.
Nijue jinsi nilivyo dhaifu. Ukisikia mwanadamu anaongea na wewe anashika pua hivi, ujue hajawahi kujulishwa. Yeye ni mwenye nguvu kwa sababu hajui ukomo, hajui shetani alichokusudia, hajui ya kuwa anaweza akanyongwa muda wowote, hajui ya kuwa anaweza akakatiliwa mbali muda wowote, hajui anaweza akawa wa kunyea debe muda wowote, hawezi akajua ya kuwa anaweza akaushiwa hata nyumba yake muda wowote akatapeliwa, hajui. Ndio maana anabana pua, usinichezee, yaani nitakufanya kitu mbaya. Unamwambia mpendwa, nisamehe. Wewe ambaye umejua kwamba ni dhaifu, umejulishwa kwamba miaka yako haitazidi 49, umejulishwa. Wakati ukiwa na 39 imebaki 10, utakuwa ni mtu wa kulia, Bwana sijatekeleza hili, sijafanya na hili, Bwana sijafanya na hili. Ila ambaye yani ana nguvu hajajulishwa, yeye anaweza kusema chochote, Akatafuta mali na kujenga kwa njia yoyote, na akasema wengine wote ni wajinga, maskini, mafukara. Ni kweli watu wanatumikishwa na roho za ukoo, yaani roho hizo, mizimu ya ukoo hairuhusu. Wako watu toka amezaliwa hajawahi kushika 500,000 kwa pamoja, hajawahi kuishika. Kazi anafanya, anaamka saa 11, anaenda kazini, anarudi saa 4 usiku, hajasinzia sawasawa, ameshaamka, hajawahi kushika 500,000 kwa pamoja. Lakini mimi ni nani hata nimwambie huyo mtu kwamba wewe huna chochote? Sikiliza, umesikia? Bwana utujulishe siku, unijulishe siku zangu ni kiasi gani, siku zangu ni kiasi gani, ili nijue jinsi nilivyo dhaifu. Zaburi ya 90:12.
Biblia inasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu,
Inasemaje? Hapo ni wingi. Zaburi ya 90 mstari wa 12, ila Zaburi ya 39:4 ni umoja, mtu binafsi. Lakini hapo basi, kama tumekuja, nia ni mbinguni, nia ni Mungu, nia ni kuangalia ukomo wa safari yetu duniani, maishani. Bwana utujulishe siku zetu,
kuzihesabu siku zetu,
kuzihesabu siku zetu.
tujipatie moyo wa hekima.
Kumbe unapojulisha kuzihesabu siku zako, unajipatia moyo wa hekima kuanzia hapo. Hekima ni nini? Hekima ni namna sahihi ya kutumia maarifa, ujuzi ulionao. Maarifa ni ile hali ya kubaini jambo, hiyo ni maarifa. Lakini hekima ni ule ufahamu wa kutatua jambo. Kwa hiyo wako watu wana maarifa kabisa, lakini hawana hekima. Unasikia mtu anafika tu, walikuwa wameketi wanaendelea na jambo, anasikiliza dakika mbili ameshapata. Hebu tulieni, mimi naona mnazunguka we, mnahangaika, si ni hivi tu. Huyo manaka ana maarifa tu, lakini hekima hana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hebu endelea sasa ndugu Charles. Sasa tusikie sasa kwamba tumepewa muda wa kuishi duniani. Hebu anza.
Sasa mtu yeyote ambaye amepangiwa muda wowote duniani.
Sasa turudi huko Zaburi tulikosoma. Wewe ukisema unajua umepangiwa, kwani amekupangiaje Mungu?
Angefanya jambo la kijinga sana.
Sikia, anayejua amepangiwa ana ukomo wa safari, angefanya jambo la kijinga sana
kama hata utumia wakati huo katika kazi ya Mungu, sijali anafanya nini.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, kama huo wakati ambao tumepewa hatutautumia kwa ajili ya kazi ya Mungu, haijalishi tunafanya mema jinsi gani, kama hatutumii huo wakati kwa ajili ya kazi ya Mungu, basi sisi tumekwisha. Haijalishi ikiwa tunajenga, haijalishi ikiwa tunajulikana kila mahali, haijalishi ikiwa tuna marafiki mpaka Ulaya, haijalishi ikiwa hatutumii huo muda kwa ajili ya kazi ya Bwana, basi sisi si chochote. Anasemaje?